Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, umetamatika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC. Nipo na Hashimu Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Hali yake sio nzuri, semaji vipi bwana?
Poa.
Naona sura imebadilika,
Unajua kuna vitu vinaumiza, eh. Yaani huwezi kuwa una kila kitu, wewe ni favorite wa mchezo alafu mwisho wa siku unakuja kupoteza mechi kwenye sababu ambazo haziwezi kuelezeka. Of course wenzetu walikuwa na timu nzuri, wamecheza vizuri na tulitegemea ushindani ambao tutaupata leo, lakini it just doesn't make sense.
sio kama ilivyotokea.
Yani it doesn't make sense. Right?
Walisema Ibwe hatujai kumuona analia kisa timu yake. Leo nimeliona chozi lako semaji. Unalia maumivu namna gani ambavyo
Sio nini, yani ni maumivu tu, probability ya kujua kwamba hiki ni kitu tunakiweza. Yani of course hawana timu mbovu, hawana uwezo mbaya, lakini tulikuwa bora, yani sisi ni bora zaidi yao. Na tunakuja huku wenyewe wanajua tunajiandaa dhidi ya Azam FC. Na sisi kama ambavyo tumesema tunakuja kushindana na Pamba. Mechi ilikuwa nzuri, nafikiri umeona kila mtu ametoa ambacho alikuwa anatakiwa kutoa na mwisho wa siku ndio hivyo. Tunakubali hiyo defeat, lakini this is unacceptable. Yani kuna wakati tuende tuambiane ukweli kwamba haiwezekani. Hauwezi kuwa tunapambana kutengeneza ndoto za ubingwa kwenye hali kama hii.
unahisi shida ilikuwa nini? Tumeona namna gani ambavyo kikosi mwalimu amekipanga vizuri na namna gani ambavyo ushindani mlikuwa mnauonesha dakika 45 za mwanzo na zote 90. Shida ni nini? Waliwazidi ndio huo bora wao ama tuseme Azam leo hamkuwa kwenye fomu yenu
Kuna sisi kuwa bora, alafu kuna wao kuwa bora.
zaidi?
Sawa, eh? Kwa hiyo ni vizuri kumheshimu mpinzani na vile ambavyo amekuwa amejiandaa kuhusu yeye. After all mnaingia kushindana, sio? Masuala ya favorite, masuala ya ukubwa wa timu ni masuala tu ambayo yapo na kila mtu anajua kwamba yana mantiki kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo hakuna ambaye tutamlaumu. Obvious, hakuna ambaye tutamlaumu. Hakuna kilichoenda vibaya. Habari mbaya ni kwamba tumepoteza mechi. So the least we can do ni kujifanyia favor tu wenyewe, kukubaliana na hali alafu kujua kwamba mechi inayokuja inakwendaje. Tuna mechi na Mashujaa Dar es Salaam, tuna mechi na Coastal Union Arusha, tuna mechi Singida, alafu tuna mechi na Simba. Kwa hiyo unaweza kuwaza kwamba hizi ni mechi ambazo zimekaa aina gani. After all, kama tungekuwa tumeshinda pengine hii mechi ingekuwa ina boost, ingekuwa inatengeneza kitu kwenda kwenye hatua zinazofuata.
Propaganda za mitandaoni ambazo zinasema leo ugumu wa mechi ya Pamba ilikuwa ni wapinzani wawili kwa wakati mmoja. Kwenu hii pengine mnaiwekea mkazo. Tumeona ahadi zilikuwa nyingi sana Pamba Jiji, pesa zimeahidiwa kwao, pengine imewaletea ugumu wa kutokupata matokeo ya ushindi leo.
Kila kitu kina nafasi yake kwenye mchezo. Kila kitu kina nafasi yake kwa sababu kuna watu wanakuwa motivated wakiahidiwa ahadi na yes, wamefanya kazi ambayo walipaswa kuifanya na wamekuwa vizuri. Ina tafsiri nyingine economically ambayo inatoka kwenye timu zetu hizi, lakini sio jambo la kulizungumza saa hizi. Kikubwa ni kwamba wao walifanya kazi ambayo walikuwa wamepewa. I hope pia ahadi yao itatimizwa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaahidiwa ili uonekane kama utaweza na wanajua hauwezi, alafu ikawa baadaye mnakuja kuvutana. Lakini naamini kwamba anayewasimamia ni mtu ambaye amenyooka na anawapa motisha ambayo inawezekana. Isiishie mechi hii, iendelee na mechi zingine. Lakini kwetu sisi sidhani kama motisha ni kitu ambacho kimekuwa na hesabu kali sana. Yaani motisha kwetu sisi ni kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida. Sisi tunahitaji kubeba bendera ya jina letu, sisi tunahitaji kubeba ukubwa wa timu yetu, na sisi tunahitaji kujibeba sisi kama tulivyo ili kufikia hicho ambacho tumekiweka. Kwa hiyo we appreciate kwamba tulikuwa na wakati mzuri, bad luck tumepoteza mechi, and thank God for that.
Shukrani.
Thank you.